Na baada ya matokeo ya KCPE kutangazwa, watahiniwa mwaka huu wanaotarajiwa kujiunga na shule za upili ifikiapo mwaka ujao watasubiri kwa takriban wiki 2 ili waweze kujua hatima yao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitangaza kuwa shughuli hiyo inatarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo.
Takriban watahiniwa milioni 1.4 ambao wamepokea matokeo yao ya KCPE sasa wanatarajiwa kujua watakapoelekea mwaka ujao ili kuendeleza masomo yao baada ya wiki 2 zijazo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema haya akitangaza matokeo ya mtihani uliofanyika kati ya tarehe 21 Oktoba na tarehe 1 Novemba mwaka huu.
The placement process will start on Monday, the 27th November 2023 and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024.
Vile vile imebainika kuwa takriban wanafunzi 9,354 walikosa kuifanya mitihani yao, wizara ikiarifu kuwa ina mipango ya kuwatafuta na kuhakikisha kuwa wote wanapata kuufanya mtihani huo ifikiapo Januari mwaka ujao. Hata hivyo, matokeo ya mtihani wa wanafunzi wa gredi ya sita chini ya mtaala wa milisi wa CBC utatangazwa mwaka ujao Januari.
The ministry will offer Form 1 placement opportunities to all the candidates who sat the 2023 KCPE examination in our public and the private secondary schools. Already the ministry has developed a fair and transparent system for Form 1 placement.
Katibu wa masuala ya elimu Belio Kipsang kwa upande wake alitangaza kuwa kalenda ya masomo inatarajiwa kurejelea mfumo wake wa kawaida, wanafunzi wakitarajiwa kuwa na likizo tatu na mihula mitatu.
We are opening our schools on the 8th of January for the new year, meaning that we are back to our normal calendar of events after COVID. I would want to thank again our teachers for the much that you have put in. There were times we were running 4 terms in a calendar year.
Ikumbukwe kuwa mtihani wa mwaka huu wa shule ya msingi ndio mtihani wa mwisho katika mfumo wa 844, mwisho wa mtaala huu ukitoa nafasi ya kuendeleza kwa mtaala wa umilisi wa CBC. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.